Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, msanii wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma siku ya jana tarehe 28 ya mwezi Septemba mwaka 2019 akiwa na waziri wa mazingira, namzungumzia Hamis Kigwangalla, ameongoza wasanii wenzake kupanda mlima Kilimanjaro au kufika kileleni kwenye mlima huo mrefu zaidi barani Afrika, nazungumzia mlima Kilimanjaro, na safari yao ilikuwa kama hivi.
Kigwangalla Kili Challenge inaanza rasmi kwa kupanda mlima. Karibuni, mwende salama, mrudi salama.
Yaani kutoka chini mpaka kule kilomita 8. Ni wasanii wa kwanza kufika kituo cha kwanza, nusu ya kituo.
Kufika hapo. Tuna bendera. Na tuna bendera hii hapo shahidi.
Najua utaanza kujiuliza hivi jamaa kwa chipsi zake ambazo anakula kweli ataweza kufika kileleni? Huenda huko nyuma ashawahi kufika mara kadhaa kileleni. Huko kwenye hizo nani zake huenda alishawahi kufika kileleni. Najua watu wengi sana pia walishawahi kufika vileleni, lakini this time ni kufika kileleni kwenye mlima mrefu zaidi barani Afrika, anazungumzia mlima wetu wa Kilimanjaro. Mlima huu pati kubwa inapatikana nchini Tanzania, lakini kuna sehemu pia inapatikana huko nchini Kenya, lakini pati kubwa inapatikana nchini Tanzania. Na wewe kama mzalendo wa bara hili la Afrika, sio tu Mtanzania, sio tu Mkenya, sio tu Muganda, sio tu Mrwanda, sio tu Mburundi, watu wote ambao tunapatikana hapa barani Afrika tunaweza kupiga kura mlima wetu huu wa Kilimanjaro katika tuzo za World Travel Awards katika website yao ya www.worldtravelawards.com kama kivutio bora zaidi duniani, na imani pia ni kivutio bora zaidi duniani. So pige kura mlima wetu wa Kilimanjaro uweze kuibuka kidedea, kwa sababu wenyewe pia ni kidedea. Diamond Platnumz siku ya jana na wasanii wenzake kama SHETTA, Mwana FA na wasanii wengine kadha wa kadha walianza safari ya kufika kileleni. Narudia tena, kufika kileleni, sio kileleni hiyo ambayo unaijua, kileleni ya mlima Kilimanjaro.
Panda na SHETTA tunatumia 442. Bana, hii 442 hii umeitoa wapi?
Hii ya kibingwa kabisa ya kizalendo na ya Kitanzania. Nataka tuwaonyeshe kwamba sisi inawezekana. Kila kitu cha awamu ya tano kinafanyaje? Kinawezekana. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa dhamira aliyotuonyeshea sisi kama wasanii kwamba tunaweza tukalinda vya kwetu, kwa sababu mara nyingi utalii huu tunaamini ni wageni ndio wanatakiwa kuja kufanyaje?
Tunapanda mlima.
Kuja kufanya utalii. Kumbe sio hivyo, tunapotosha tu. Watalii tunaanza mimi SHETTA, kama unavyoona mdogo wangu hapa Ikuzi, we mwenyewe unatakiwa mtalii, Diamond Platnumz na wengine wengi. Kwa hiyo mimi nataka kuwaonyesha kwamba nitapanda mara 7 na sitawaangusha Watanzania, nitaenda kupanda kwa mfumo wa
Mara 7. Kwa mfumo gani?
Sikiliza nikwambie, mimi hapa
442.
SHETTA, utatumia mfumo gani?
nimechukua mabaunsa wanne kwa ajili ya kumbeba. Kwa ajili ya kumbeba nani? Kwa ajili ya kumbeba Steve Nyerere.
Kitu ambacho hakitawezekana, kitu ambacho hakitawezekana. Na ndio maana unaona kama vijana hapa, kijana hataweza kupanda. Yaani kwenda huyu mimi, yani huyu hawezi.
Huyu hapandi.
Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao amefunga safari kutoka Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anafika hapa Marangu na kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa Steve anakupa challenge, anasema wewe amekukodia bouncer kwa ajili ya kubeba. Ni kweli ya Diamond?
Ukiniangalia mimi ni mtu ambaye nikikaa kwenye stage bwana. Mimi na mapafu yangu ndio maana nikaitwa Simba, sichoki nakimbia. Mimi ni mtu wa mazoezi kila siku, si mazoezi yana. Mtu wa vikao tu anakaa unabata. Mimi mtu atantalia, mimi sio tantalila. Mimi niko fit ukiniangalia. Misuli unaiona hii.
Sasa misuli
Alafu kuonesha na jeuri kiasi gani napanda na jinsi. Yeye sikapa. Yote tunaogopa jinsi.
Sasa hapo
Mimi napanda na jinsi.
Lakini Steve anajidai kwa sababu siku tatu zile amepiga zoezi.
wote tuliovaa
Mazoezi yangu mimi ya maisha. Mimi tangia naanza muziki nafanya mazoezi, huyu mazoezi yake siku tatu.
ona, fafanisha huu na hicho kindagata.
Sasa msuli ya
Mtazamaji unaweza kuona mambo jinsi yalivyo.
kwa hiyo na kitu ambacho kinachoniuma mimi sana.
Swala nataka tu nitengeneze, kwa sababu kuna mtu alipanda nafsi yako masaa 6 masaa mangapi? Kwa mimi ndio yangu nilokuja hapa ni kuvunja rekodi yake huyo mtu tu.
Wewe utapanda masaa mangapi?
Ah, sasa hapo mbele lazima ashuke, hata akipanda masaa 5 dakika 60 dakika 50 sio baya, lakini nimpite. Sasa Steve anawaza siku 5, kwa maana tunawaza vitu tofauti, unaelewa?
Ukizungumzia timu ya WCB, nani wengine ambao umeambatana nao katika safari hii ya kwenda kileleni?
Mbosso yuko Bostale, yuko Lukamba, yuko Nesmo, yuko kiufupi tuko wote.
Yeah.
Ila watu wako tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana tumejipanga.
Okay.
Miaka kama miwili nyuma, tangia Mheshimiwa Rais alivyoingia na serikali sasa hivi imefanya vitu wepesi, vitu vyote tunashuhudia Tanzania.
Okay.
Na nikazie hapo hapo kwenye serikali ya awamu ya 5.
Ndio.
Imetufanyia sisi wasanii wepesi wa moja kwa moja. Yaani sasa hivi tukitaka kushoot, kama mimi video yangu mpya na shoot katika vivutio 8.
Vivutio 8 Tanzania.
Tanzania kwenye misitu, maua na nini.
Sio nje ya Tanzania kileleni. Lakini kwa nini unajiamini JB?
Kwanza watu wanashindwa kutofautisha watu wenye uzito mkubwa na magiant. Mimi ni giant. Kwa Kiswahili sisi ni wale watu wakubwa. Ndugu zangu wengi utawapata Marekani kwenye basketball ama ile michezo mingine ya nguvu. Sisi ni watu wakubwa rugby, eh? Kwa hiyo mimi sina problem yoyote. Nitafika na nitasaidia wasanii wenzangu ambao watashindwa kufika kwa kuwabeba.
Nani unadhani unaweza kumsaidia?
Na wasiwasi na watu watatu: Steve Nyerere, Mwana FA na Diamond. Sidhani.
Sasa Diamond keshakuja na mabausa, wewe utamsaidiaje?
Mara nyingi ananiambia kaka, nikishindwa uje unisaidie kumbeba. Kwa hiyo
Unamzungumzia
anyway, niko vizuri na nimefanya mazoezi vizuri na uhakika nitamaliza.
FA anasema kwamba wewe unaweza kaishia Mandara, kweli au tunaenda kileleni?
Yule mtu wa Tanga, unajua mtu wa Tanga, watu wa Tanga sifa yao kubwa kununa na kuongea sana. Kwa hiyo mimi nafikiri alivyoona mic tu aliona kama paja la kuku, kwa hiyo akaamua aongee anachojisikia. So mimi namwambia yeye na mimi nafikiri yeye ataanza kunikuta mimi Kibo. Yaani yeye atanikuta mimi Kibo wakati yeye anaomba arudishwe huku hapo.
Enyi Watanzania wenzangu, mashabiki zangu, wana Afrika Mashariki na wote ambao wanapenda mazuri ya Kiafrika, tuko hapo leo mbele yenu kwa sababu ya kuwaomba mtusaidie tuungane kwa pamoja kupigia kura mlima wetu wa Kilimanjaro katika tunzo kubwa ambayo umeingia. Basi tunaamini kabisa tukiungana na kwa sababu tuna nia, tunaweza tukapiga kura na tukashinda tuzo hii ya kivutio bora zaidi duniani, Mount Kilimanjaro.
Ni mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, lakini ni mlima mrefu kuliko yote duniani ambao umesimama peke yake, na ni mlima ambao ni mashuhuri duniani, unatembelewa na watalii wengi, na hivyo tuna kila sababu ya kushinda tuzo hizi. Lakini tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Tuhamasishane kupiga kura. Kwanza tupige kura sisi wenyewe, pili tuwahamasishe marafiki zetu, ndugu zetu, tupige kura kwa wingi tuweze kushinda. Pigia kura mlima Kilimanjaro. Website ya kupigia kura ni www.worldtravelawards.com/vote. Baada ya hapo maelekezo ni rahisi sana. Piga kura yako kwa mlima Kilimanjaro tuweze kushinda tuzo hizi, tuwe kivutio bora zaidi duniani.
Kigwangalla Kili Challenge inaanza rasmi kwa kupanda mlima. Karibuni, mwende salama, mrudi salama.
Yaani kutoka chini mpaka kule kilomita 8. Ni wasanii wa kwanza kufika kituo cha kwanza, nusu ya kituo.
Kufika hapo tuna bendera na tuna bendera hii hapo, shahidi.
Kigwangalla Kili Challenge inaanza rasmi kwa kupanda mlima. Karibuni, mwende salama, mrudi salama.
Kutoka chini mpaka kule kilomita 8. Ni wasanii wa kwanza kufika kituo cha kwanza, nusu ya kituo.
Kufika hapo. Tuna bendera. Na tuna bendera hii hapo shahidi.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.